Sasa picha letu leo linaanza tukiwaona watoto watatu wakiwa zao mtaani wakiokota chupa ili kwenda kuuza kuweza kujipatia chochote kitu. Huyu mkubwa hapa anaitwa Toby na alikuwa akiishi na hawa wenzake kama ndugu vile. Na majina yao hawa, kuna huyu mmoja anaitwa Daki na huyu mwingine anaitwa Luya. Yaani kama Toby akipata kitu na wenzake wakikosa, yeye akiwa kama kaka, basi hulazimika kugawana hata kidogo kidogo tu na wenzake ili siku ziweze kwenda. Imani yao kubwa ni kwamba kuishi kwa kushirikiana ndio msingi wao mkubwa, maana hakuna mtu anayejua nani atakuja kumsaidia mwenzake hapo baadaye. Sasa leo bwana, wakiwa zao kwenye mishemishe za kujitafutia ugali wa kila siku, chali moja lilifuata gari moja hivi ili kuweza kulifutafuta vioo na kujipatia riziki, yaani kama vile wanavyofanyaga wale machali ambao wako pale Mwenge au Ubungo. Sasa mwamba mmoja hivi wa kwenye hilo gari akamwita Chali, dogo njoo hapa. Basi bwana Chali alienda pale, ila ghafla wakamkamata na kumlazimisha kuingia ndani ya gari. Mara ghafla akina Toby wakatokea na kutaka kumsaidia mwenzao. Kutokana na kwamba wao walikuwa ni wadogo sana, waliweza kukamatwa wote na kuingizwa kwenye gari, kisha wauni wakasepa nao. Hapa tunamwona jamaa akiwasiliana na mtu mmoja hivi aliyemtuma, akiwapa feedback juu ya mission ambayo alikuwa akiifuatilia, lakini hawa watoto hawajui hata wanapelekwa wapi na huko wanakopelekwa wanapelekwa kwa lengo gani. Baada ya safari ndefu walifanikiwa kufika sehemu moja hivi. Oya, sio poa, ni porini kweli kweli yani. Basi bwana, mlango wa gari ukafunguliwa, vijana wakashuka, na baada ya kushuka pale ikabidi sasa wapelekwe hiyo sehemu ambayo kuna huyo jamaa ambaye ndo amewataka. Hili pori bwana linaitwa Unipaja, na kwenye huu msitu bwana anaishi jamaa moja hivi ambaye ni hatari sana, na hawa ambao wamekuja kuwapokea hawa vijana ndo walinzi wake huyo jamaa. Sasa walipofika tu hapa, mshikaji mmoja akatoa burungutu la pesa akamkabidhi huyu jamaa ambaye ndo amewaleta. Yaani ni wazi kwamba machali wamekuja kuuzwa. Sasa huyo ambaye anatoka hapa ndo huyo mwamba mwenyewe ambaye jina lake anaitwa Oloruntija. Yaani maana hilo jina lake ni kwamba ni Mungu wa vita. Hiyo ndio maana jina lake. Na mara nyingi amekuwa akikusanya baadhi ya vijana na kuwapa mafunzo ya kikatili na kuweza kuwatumia kwenye misheni zake ambazo anazijua yeye mwenyewe. Sasa huko mbeleni tutakuja kujua ni misheni gani ambazo zinamfanya huyu jamaa ambaye pia ni kipofu anakusanya watoto wa watu kutoka mitaani kisha anawapa mafunzo ya kikatili. Baada ya hapo anawapa misheni za kwenda kufanya. Kumbuka kwamba huyu jamaa ni kipofu. Sasa kwenye namna anavyopambana, wewe mwenyewe lazima utashangaa. Huwezi amini bwana, huyu jamaa anatumia hisia tu na ni mtu hatari sio poa. Yaani kwa namna huyu jamaa anavyotisha, hata kwa hawa machali wanavyomwangalia huwa wanaogopa sio poa. Sasa baada ya kuwachukua vijana wa watu, aliwaambia wote hapa walale chini, kuna kitu anataka kufanya. Lakini hapa chini huwezi amini palikuwa pamewekwa makaa ya moto, yani ni pamoto balaa. Kwa hiyo matumbo yao hawa vijana yalikuwa yanawaka moto sio poa, maana walikuwa wamealaza chini. Yani huyu jamaa bwana, lengo lake kubwa la kuwachukua hawa vijana ni kwamba kila siku amekuwa akiwafua, alafu baadaye atakuja kuwatumia kwenye matumizi yake mwenyewe binafsi huko mtaani. Lakini kwa wale vijana wote ambao mazoezi kwao yalikuwa yakiwashinda, basi bwana mwamba alikuwa akiwapiga chuma hapo hapo. Lakini wale ambao walikuwa wakivumilia walikuwa wanaendelea kuishi. Hawa vijana watatu ambao wameletwa hapa siku chache zilizopita waliendelea kukomaa hivyo hivyo, kwa sababu hakuna ambaye hapendi kuishi. Yaani walikomaa hivyo hivyo bila kujua huko mbeleni watakuja kutumika kwenye sekta gani. Huyu jamaa bwana aliwachukua vijana wengi sana, lakini cha kushangaza mwisho wa siku alibakiwa na vijana 8 tu, lakini wengine wote walishakufa. Huwezi amini bwana, hawa vijana walikuwa wanapewa mazoezi magumu sana. Hebu imagine bwana, hapo walikuwa wakipita juu ya makaa ya moto. Toby alifanikiwa kupita, lakini hawa wengine ilikuwa ni kasheshe kweli kweli yani. Maana kila mmoja ambaye alikuwa anashindwa kupita alikuwa akiuliwa. Na mazoezi yote haya ambayo mwamba alikuwa akiwafanyisha hawa vijana, lengo lake ni kupata vijana watatu tu ambao atakwenda kuwapa misheni ngumu ya kufanya huko mtaani. Na mpaka sasa hivi mwamba amebakiwa na vijana kama 7 hivi. Hebu ngoja tuone huko mbeleni itakuwaje. Sasa bwana, ikafika kipindi ambacho huyu mwamba aliweza kuwapambanisha hawa vijana kuweza kupata watu watatu ambao yeye amekuwa akiwatarget. Bwana, hii siku ilikuwa ni balaa kwa kweli, maana damu ilimwagika sio poa. Lakini kwenye kupambana pambana, Toby aliweza kusalimika yeye pamoja na wenzake wawili ambao alikuwa nao mtaani. Kwa hiyo jumla sasa, baada ya kupatikana vijana watatu, huyu mwamba ambaye ni kama shetani aliweza kuwapiga chapa ili wasije wakapotea hata siku moja. Huwezi amini bwana, kwa namna alivyokuwa akiwapiga chapa, alikuwa akichukua chuma na kukiweka kwenye moto kisha anakiweka mwilini mwao bwana.
Oya, hawa machali walikuwa wakiteseka sio kawaida. Wa kwanza kabisa kuwekwa hiyo chapa alikuwa ni Toby ambaye aliwekwa namba 001, na wa pili kupigwa hiyo chapa alikuwa akiitwa Dark, yeye alipigwa chapa ya 002, na wa mwisho kabisa alikuwa ni mwenzao ambaye alikuwa anaitwa Luya, na huyu naye aliwekwa 003. Na haya ndiyo majina ambayo watakuwa wakitumia kwenye hizo misheni zao. Sasa bwana, siku moja mtaani kulikuwa na washikaji fulani hivi ambao walikuwa wamekaa zao wakicheza draft bila wasiwasi wowote, lakini ghafla mmoja alikula chuma bila kujua imetokea wapi bwana. Na sasa kumbe ni wale vijana watatu wameshaanza kufanya kazi zao rasmi. Machali kwa sasa wamekuwa ni magaidi isiyopoa. Huyu 003 ambaye jina lake ni Luya, kuna jina ambalo ni AKA ambao wamepewa na wao wanamuita The Silent Blade. Yaani hawa bwana, omba wasikukuta umekaakaa kizembe alafu ukawatolea macho, basi wanakumaliza hapo hapo. Huyu wa pili hapa ambaye ni 002 ambaye jina lake ni Daki, anajulikana kama Longai. Huyu jamaa ni hatari, yani moto wa kuotea mbali. Kwa sasa hawa jamaa bwana wameshaanza kufanya mambo yao. Hapa tunamuona akiwa amembananisha mtoto fulani hivi akiwa na mama yake pembeni, huku akiwa amepiga magoti na bi mkubwa analia sio poa, ila wauni wanataka wamuue huyu mtoto bila huruma yani. Maskini ya Mungu amekuwa akilalamika tu akisema, aisee, tunaomba mtusamee, msituue. Ila jamaa ndo kwanza hawana habari, yani hawasikii hili wala lile. Huyu 001 ni mtu hatari sana, lakini baada ya bi mkubwa kulalamika sana, akaamua kutupa silaha yake chini na kusonga mbele mpaka alipofika kwenye nyumba moja hivi ambayo wauni walikuwa wamefanya mauaji ya mzee mmoja hivi, alafu kisha wakataka kufanya tena kwa mke wake. Sasa huyu bi mkubwa hapa akawa anaomba msamaha na alikuwa akilalamika sana. Hapa alikuwa akiomba kwamba asiuliwe maana anahitaji kuishi. Obi ambaye ni 001 alisita kumuua, lakini hawa wenzake wakawa wanamuuliza, wewe bwana vipi, mbona umestaki tena, inabidi umuue tutembee mbele bwana. Lakini Obi akawaambia kwamba hivi nyie mmeshasahau kwamba huyu bi mkubwa alikuwa akitusaidia sana kipindi kile tuko mtaani tunaokota makopo. So kama unakumbuka wakati movie yetu inaanza, yule bi mkubwa ambaye alikuwa akiwapa msaada watoto ndo huyu hapa bwana. Lakini sasa hawa majamaa wakamwambia mchizi kwamba sisi tumetumwa tuje kwenye mission, kwa hiyo hilo sisi halituhusu, tunachotakiwa sisi ni kufanya mauaji tu na kuondoka. Jamaa hapa akawa anawaambia wenzake, sawa, tumepewa hizo oda ndio, lakini pia inabidi tuangalie tulipotoka. Huyu si mama Buke huyu, mmeshasahau kama alitusaidia sana. Hawa majamaa bwana wakawa wameweka ngumu sio poa, yani hawataki kuondoka bila kumuua huyu bi mkubwa. Basi mshikaji akasema kwamba kama mmedhamiria kweli kumuua huyu mama, basi ni bora mkaanza kuniua mimi kwanza, kisha ndo mkammalizia yeye. E bwana, washikaji sijui kichwani kwao kuna nini. Huwezi amini bwana, walitaka kufanya kama Obi alivyowaambia, eti wamuue Obi alafu warudi kwa huyu bi mkubwa tena wammalizie. E bwana, ngumi zilichapwa hapa sio poa, na mshikaji aliweza kuwaua ndugu zake wote. Sasa sijui kama atarudi kule porini walipotoka au ataendelea na maisha yake mtaani tu. Sasa bwana, huyu mwamba alichoamua yeye ni kuendelea tu na maisha yake kama kawaida tu ya mtaani. Na hapa tunamuona leo ndio siku yake ya kufunga ndoa. Minzi ameamua kuwa na familia kabisa. Baada ya miezi michache mke wake aliweza kupata ujauzito, na kiufupi mshikaji yuko karibu sana na mke wake, yani anamkea sio poa. Unaweza ukasema sio yule jangili ambaye alikuwa akipigishwa mbanga kule msituni. Sasa mchizi na mke wake leo wameamua kwenda kucheki movie, na hapo alikuwa wako kwenye foleni wakichukua tiketi ili kuweza kuingia. Sasa bwana mchizi aliweza kumuona mshikaji mmoja ambaye alikuwa amevaa suti nyeupe akipita, lakini kutokana na kwamba huyu jamaa ana mafunzo sio ya kawaida, akahisi tu kabisa hapa kuna kitu hakiko sawa hata kidogo. Yule jamaa ambaye alikuwa amevaa suti nyeupe, ambaye alikuwa akimhofia sana na kudhani kwamba ni mtu hatari, aliweza kugongana na mtu mwingine. Jamaa akasema hapa sio salama hata kidogo. Huyu mke wa mchizi hapa ni mjamzito, lakini jamaa hapa akawa anashangaa, mbona mke wangu ni mjamzito alafu amenunua misoda, yani mavinywaji tu ya kemiko kemiko. So hapa akawa anamwambia, sasa wewe ni mjamzito, kwa nini umenunua vitu kama hivyo sasa, na unajua kabisa utakiwi kunywa hivyo vitu? Lakini mke wake akamwambia kwamba si nimekunywa kwa leo tu, kwani nakunywa kila siku? Basi bwana, si unajua mambo ya mapenzi tena. Bidada akamwambia kwamba kuna kitu anataka amsaidie mume wake. Jamaa akasema sawa, huwezi amini bwana, alikula bonge moja la kofi kwenye bega. Jamaa akawa anamwambia mke wake, sasa ndio unipige kofi lote hilo? Mrembo akamwambia hapana bwana, sio kusema nimekupiga, nilikuwa nakutoa buibui, alikuwa yupo kwenye bega lako, na kama ningechelewa kumtoa tu basi huenda angekung'ata. Basi bwana mwamba akaona isiwe kesi, ngoja waendelee kucheki movie. Sasa wakati akiwa amekaa, mchizi akawa anapepesa pepesa macho kumwangalia yule mwamba ambaye ameingia hapa ndani, yani yule mwamba mwenye mashaka naye. Kumbe kweli bwana mwamba alikuwa amekuja hapa ndani Kumtafuta mchizi ambaye ndo huyu Toby, na lengo lake kubwa lililomleta hapa ni kumuua jamaa. Na tayari mwamba ameshajua kwamba leo amefuatwa ili auawe. Sasa baada ya jamaa kuona kwamba yuko hatarini kuuliwa, akamwambia mke wake kwamba anataka kwenda chooni mara moja, lakini alimsisitiza sana mke wake kwamba asije akatoka hapo kwenye huo ukumbi na kuelekea popote pale, yaani anatakiwa akae hapo hapo katikati ya watu. Sasa mrembo akawa anamwambia, sasa tumekuja kucheki movie na hatujakaa hata dakika 10 jamani, alafu nataka kutoka tena. Jamaa akamwambia usijali, mimi naenda tu mara moja na kurudi chapo, ila tu zingatia kwamba usije ukatoka hapo ulipo. Basi bwana bidada akakubali, mwamba akamkisi pale kisha akachomoka. Sasa kutokana na kwamba jamaa ameshajua kuwa yeye ndo ambaye anatafutwa, ikabidi aende moja kwa moja mpaka washroom. Yaani baada ya kufika tu chooni akakutana na ule mwamba, wakaanza kuzichapa bwana. Hoya, ulitembezwa mkono hapo sio poa. Huyu mwamba kilichomleta hapa ni kuua tu, na hii yote ni kwa sababu Toby alipewa oda na wenzake lakini hawakuitekeleza, alafu mbaya zaidi alipotea mazima. Huwezi amini bwana, ngumi zilitembezwa sio poa. Kuna mwanamke mmoja aliingia akacheki hivi akaona, he, kumbe nimeingia choo cha kiume. Ikabidi asipe zake tu. Sasa hapo hauni wakaanza kubamizana kwenye milango mpaka wakaingizana chooni kabisa yani. Hapa jamaa alimbonda mwenzake sio poa. Alafu mchizi akamwambia IC 001 una mke mzuri sana. Baada ya mwamba kumbonda mchizi, akaamua kurudi zake kwa mke wake. Sasa mke wake bwana akawa anamwambia IC, umeondoka umekaa huko muda mrefu sana. Yaani mpaka nimekumisi jamani. Mwamba akasema si unajua tena mambo ya chooni, huwezi kujua unatoka saa ngapi. Basi bwana, wakati wanaendelea kucheki movie, sasa mwanamke akawa anashangaa, he, mbona huyu ametoka chooni tu lakini ana hema sio poa. Ikabidi amuulize, vipi baby, mbona una hema hivyo jamani? Mwamba akasema amna, unajua hii movie bwana inatisha sana, yaani mpaka naiogopa. Sasa kuna watu walienda chooni ambao ni mshikaji na demu wake wakitaka kufanya mambo yao. Ile kufika tu kabla hawajaanza kufanya chochote, bwana we, si wakaona maiti. He, he, ilibidi wachomoke mbio. Sasa upande wa pili wa mshikaji tunamwona mwamba akiwa zake kwenye gari akiwa anaongea na mke wake akimwambia kwamba aisee, narudi muda sio mrefu, mimi naenda tu kuweka mafuta hapo chapo alafu nageuka. Kweli bwana, jamaa alifika shele akamwambia Chali ambaye alimkuta pale amwekee mafuta kama lita 20 hivi. Sasa wakati akiwa amekaa ile kuangalia kwa kutumia side mirror pale, mwamba akawa anaona, he, mbona kama Chali kuna kitu hakiko sawa hivi. Kumbe bwana Chali naye pia badala ya kujaza mafuta si akaenda kummiminia mchizi mafuta yani ndani ya gari, na hapa alikuwa akitaka kumtia moto kabisa yani. Mwamba ikabidi atoke chapo kwenye gari ile, kutoka tu akaanza kumtandika kwanza, maana inaelekea huyu dogo hakuwa na mpango mzuri hata kidogo. Sasa kwenye kuparangana parangana pale mwamba akapotea ghafla, akawa haonekani yuko wapi. Basi bwana Chali wakati akiwa anajiuliza mwamba yuko wapi, kumbe sasa jamaa alikuwa yuko chini ya uvungu wa gari. Kijana wa watu alikula bonge moja la mtama. Baada hapo mwamba akavua ile t-shirt, maana ilikuwa imeshajaa petroli, so alikuwa akihofia yasije akazuka mambo mengine tena. Baada hapo mwamba akaanza kumtembezea kipigo kijana wa watu bwana. Sasa baada ya kutembezewa kichapo, mwamba akamwambia isee, embu acha kunifuatilia kabisa, nisije nikakumaliza na nikakubadilisha jina ukaitwa marehemu sasa hivi. Ila cha ajabu sasa huyu Chali alikuwa na mikwara sio kawaida. Akawa anamwambia mwamba, yani wewe unitishi kwa chochote na usipojiangalia naweza kukumaliza kabisa yani. Basi bwana mwamba ikabidi aanze kuzipanga na huyu dogo. Kumbe sasa huyu dogo naye pia ni mtu hatari sio poa. Walipigana sana hapa. Mwamba si akamwagwa damu kidogo bwana. Akaona hapana, sio kweli. Ikabidi amgawie kijana wastani kwa idadi. Sasa Chali akawa amepanga eti ammalize mwamba kabisa kwa staili yake ya kuruka juu kama vile kipepeo. Hemu ona sasa kilichomkuta. Sasa baada ya mwamba kumtembezea kichapo huyu Chali, akamchukua kisha akamtia kamba. Lakini sasa Chali bado akawa anaendelea kuongea, yani wewe umenipiga hamna shida, ila tu mimi naona bora ukanimalizia kuliko ukaniacha, la sivyo naweza nikakumaliza mimi. Jamaa akasema huyu Chali anaongea upuuzi gani sasa? Sasa bwana, kumbe huyu mtoto alikuwa na remote ya bomu bwana kwenye mfuko wake. Ile kuitoa tu mwamba akaona yuko hatarini, ikabidi akimbie chapu. Lakini kumbe Chali alikuwa tayari ameshabonyeza ile remote. Huwezi amini bwana, sheli lilipuka sio poa. Sasa hatujui kama mwanetu atakuwa ameshakufa au aliweza kusalimika. Sasa huko nyumbani napo bwana, mke wake amekaa na wasiwasi sio poa. Mara ghafla anasikia mlango ukigongwa. Ile kwenda kufungua tu hivi akakuta ni mume wake. Hapa sasa akawa anamwambia karibu, vipi unaendeleaje jamani? Jamaa akawa anasema mimi niko sawa tu. Sasa mke wake akawa anamwambia, yani unasema uko sawa wakati unaonekana ukiwa unatoka damu jamani, una maana gani unavyosema hivyo sasa? Jamaa akawa anasema baby baby I'm fine, niko sawa, hebu nitazame nilivyo, niko sawa kabisa, wasiwasi wako tu. Nilipata kaajali kadogo kadogo tu hivi, lakini nimesalimika. Oh Mungu wangu, ajali ndogo. Mwamba akasema ya nimepata ajali ndogo tu, si unajua tena kuna madereva wengine ni walevi, so kuna mtu mmoja hivi alikuwa amelewa na ndo ambaye amenisababishia ajali, ila kwa sasa hivi niko sawa, wala usijali kabisa. Yani hebu kuwa normal tu, kwa sababu si unajua tena Una kiumbe tumboni, ukianza kuwa na mastress hapo unaweza ukaleta shida nyingine tena. Sasa bidada akamwambia mume wake, anyway, lakini wakati haupo nilikuwa nikisikia kelele za vitu vikidondoka dondoka huko nje, na pia kuna mtu ambaye alikuwa anakuja hapa mlangoni na kugonga, ila nikitoka tu kumwangalia sioni mtu yoyote yule. Aisee, nilikuwa nina wasiwasi sana. Hehe. Mwamba akaona kabisa kwamba hapa kuna watu ambao walikuwa wanakuja nyumbani kumfuatilia, so inaweza kuleta shida kwake na familia yake pia. Na hao watu sio wengine, ni wale maadui zake ambao wanataka kumuua. Sasa jamaa baada ya kujua kwamba hii sehemu sio salama hata kidogo, hakutaka kumwambia mke wake kila kitu ambacho kinaendelea. Ila mwamba ikabidi amwambie mke wake sasa kwamba leo nataka twende honeymoon tukaenjoy mke wangu, nataka tutoke out, si unajua tena kukaa kaa ndani kila siku sio vizuri. Lakini bidada akamwambia hapana, ise sehemu pekee ambayo tunatakiwa twende kwa sasa ni hospitali tu, na wala siwezi nikaenda safari zako ambazo unaniambia. Sasa jamaa hapa ikabidi amwambie tu mke wake kwamba kwa nini tusiue ndege wawili kwa jiwe moja ise, yani tutoke hapa twende tu pharmacy nikachukue dawa zangu, baada ya hapo twenzetu honeymoon. Yaani mwamba hapa alimlazimisha mke wake aweze kutoka, maana ameshajua hii nyumba sio sehemu salama hata kidogo. Mrembo akaona mbona ghafla hivi, lakini baada ya jamaa kumbembeleza bembeleza pale, si unajua tena hakuna mkate mgumu mbele ya chai, bidada aliweza kukubali kuweza kutoka out. Sasa wakati wa kujiandaa, jamaa hakutaka kusahau silaha yake hata kidogo. Aliweka fresh silaha yake, akabeba na pesa, kisha akasepa zake. Sasa wakati jamaa akiwa ameshatoka zake yuko njiani na gari akiwa pamoja na mke wake, huwezi amini bwana, kuna gari nyingine nyuma ambayo ilikuwa ikiwafuatilia kimya kimya. Jamaa alikuwa ameshaiona tayari, alikimbiza gari yake sio poa. Alivyofika mahali fulani hivi ikabidi afanye kama vile kumkwepa mtu ambaye alikuwa akimfukuzia kwa nyuma. Basi bwana, kutokana na huyo jamaa alikuwa akimfukuzia kiboyaboya, mwisho wa siku aliweza kuingia kwenye mtaro. Jamaa alishuka fasta na kwenda kuona ni nani huyo ambaye alikuwa akimfuatilia muda wote. Ile kufika tu pale, si akamkuta kuna mtu mmoja hivi ambaye alikuwa aking'ang'aa macho. Sasa kutokana na mwanga wa taa za gari akawa kama haoni fresh hivi. Jamaa akamwekea bastola kwa nyuma kisha akamwambia haya, shusha silaha yako chini mara moja. Sasa wakati huyo adui akiwa anataka kuweka silaha yake chini, aliweza kumpiga teke la kinyumenyume, na uweze amini bwana, mkono ukaanza kuchapika. Hoya, walipigana sio poa. Sasa jamaa akawa anamwambia mbona unapigana kama demu wangu aisee? Lakini jamaa kuweza kumuonea huruma hata kidogo, aliendelea kumtembezea kichapo sio kawaida. Mara akataka kummaliza na adui akamwambia okay, wait wait wait. Kisha mwamba akamfungua kwenye bega lake na kuona ameandikwa 0017. Means ni mwenzake huyo. Oya, jamaa alishangaa sana. Baada ya hapo huyo mtu ikabidi avue maski yake, ndipo mwamba akamuona sura kabisa, na kumbe mwamba hajakosea bwana, kama angekuwa amebeti basi angekuwa ameshampiga mhindi. Huwezi amini bwana, kumbe alikuwa ni demu kweli. Huyu sister hapa akawa anamwambia human weapon. Aisee, mambo mengi sana amebadilika tangu ulipoondoka. Jamaa akasema mbona unaongea kama mtu ambaye unanijua vile? Bidada naye akasema najua ni ngumu sana kunikumbuka, lakini najua utakuwa unamkumbuka vizuri sana mama Buke. Jamaa akauliza wewe ndo yule binti yake? Demu akasema ya, ndio mimi binti yake ambaye uliniokoa usiku, nadhani utakuwa umeshanikumbuka. Jamaa akasema nilikuokoa pale ili uwe na future nzuri, imekuwaje tena? Demu akauliza future gani niliyokuwa nayo, na wakati ndugu zako alimuua baba yangu usiku ule, na baada ya muda mfupi mama yangu naye akaja kufariki. Demu akawa anamwambia mchizi kwamba amuue tu. Sasa jamaa hapa akawa ametoa macho tu, yani aelewe hata aongee nini. Ila huyu demu akasema kwamba kwa sasa hana shida tena, maana ameshamaliza misheni yake, Minzo ameshadili na mke wake. Baada ya huyu mwanadada kusema hivyo, mwamba akamtandika kofi huyu demu kisha akasepa zake, maana anajua kabisa mke wake atakuwa yupo sehemu mbaya sana. Sasa baada ya mchizi kufika kwenye gari kucheki hivi mke wake hayupo, lakini ghafla alipigiwa simu na namba ngeni ambayo hata yeye mwenyewe haijui. Ile kupokea wakamwambia aisee, nadhani umeshaona kilichotokea. Jamaa yeye ilibidi aulize tu yuko wapi mke wangu. Wauni wakamwambia kwamba mke wako yupo kule ambako shida zote zilipoanzia. Yaani walimwambia hivyo wakimaanisha kwamba ni kule msituni ambapo mwamba aligoma kurudi. Huwezi amini bwana, mwamba alikimbia mbio kurudi kule alipotoroka, yani Onipaja, kuweza kukutana na mwamba Oloruntija. Sasa hili lijamaa sijui ni lijini, basi bwana hapa likawa linamwambia mwamba kwamba ndege huwa wanaporukaga mara nyingi huwa wanarudi nyumbani wenyewe bila kulazimishwa. Sasa huyo Oloruntija alivyomwona mwamba kwamba amesha paniki, akamwambia anyway, kama unamtaka mke wako njoo mchukue. Lakini sasa hiyo kauli ya kwamba akamchukue sio kumchukua tu kwa kawaida, bali ni ngumi lazima zichapike. Huwezi amini bwana, mwamba alipambana sana na ile kundi, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya kumwokoa mke wake, maana anajua fika kama endapo akimwacha hapa basi anaweza akaliwa nyama.
Kabisa, kwa sababu hawa jamaa wa hapa wanakula mpaka nyama za watu. Sasa jamaa alikuwa anaumia sana, maana yeye ndo amesababisha hayo yote, alafu tabu anapata mke wake. So akawa anamwambia Oloruntija kwamba kama wewe una shida na mimi, bora upambane na mimi tu, lakini sio familia yangu. Yani kaa mbali kabisa na familia yangu aisee. Mwamba akamuuliza, hivi unakumbuka ile siku ambayo uliwekewa alama kwenye bega? Unaikumbuka vizuri? Kwa hiyo unadhani wewe ni rahisi kunikimbia mimi? Basi bwana Mwamba ikabidi amfuate na kutaka kuzichapa naye, lakini ghafla jamaa likapotea vu, maana Mwamba ni kigagula wa kufa mtu, yani anatumia nguvu za giza kwenye kila jambo analofanya. Si umeona yeye mwenyewe alivyopotea kama jini. Tobi aliaso sana kupambana naye. Sasa sijui huyu kigagula mkubwa alifanya kitu gani, maana sasa Tobi naye akawa anasikia zile sauti za wenzake ambao alishawaua miaka ya nyuma iliyopita, na kwa sasa hapa anazisikia tena kwa sauti kubwa tu. So sauti zikawa kama vile zinamkera kwenye masikio yake. So kutokana na kwamba zilikuwa zikimchanganya kwa namna moja au nyingine, huwezi amini bwana Mwamba alichukua mkuki na kumchoma mke wake mwenyewe. Yani zile sauti zilikuwa zikifanya kama kumveveza hivi. Mke wake amekufa, lakini jamaa anakumbuka tu zile moment ambazo alikuwa yupo na mke wake wakienjoy, yani mpaka siku ya harusi yao mchizi alikuwa akiikumbuka. Mwamba akasema, isee, wewe ni muuaji mzuri sana na mimi mwenyewe ndo ambaye nimekufundisha vyote hivyo. Sasa bwana huyu mshikaji aliweza kupatiwa mafunzo mengi sana na huyu Oloruntija, na hiyo ilikuwa ni kipindi yupo hapa. So hiyo kauli aliyosema jamaa kwamba amemfundisha mwenyewe kuua ikamkumbusha kwamba kuna mafunzo ambayo hakuyatumia hapa wakati wakiwa wanapambana. So akakumbuka kabisa kwamba ili uweze kumshinda huyu bwana ni lazima upigane naye kwa hisia kama yeye vile anavyofanya. So mchizi ikabidi avue vesti yake pale akaichana, kisha akajifunga machoni ili kupigana naye kihisia. Jamaa akachukua visu viwili, huwezi amini bwana, wala hakutumia muda mrefu, ghafla ghafla akatokea nyuma ya Oloruntija na kumchoma visu kwa nyuma. Huwezi amini bwana, na ili jamaa likafa hapo hapo. Jamaa ameweza kummaliza yule ambaye alikuwa akimtafuta siku zote, ila ndo vile tena mke wake na ameshakufa. Da, hapa jamaa na machungu sio poa, maana kazi ameimaliza, lakini cha ajabu hana wa kuenjoy naye, na mbaya zaidi mke wake amefariki huku akiwa mjamzito. E bwana, huu mzigo unaitwa ÀÌKÚ, lakini DJ wako hapa ninaitwa Aiko. Yani nashindwa hata kuelewa hii imekuwaje. Anyway, kabla hatujafika mwisho kabisa, ningependa uniambie wewe mwenyewe umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Lakini pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kubonyeza hiyo alama kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Na pia kama ukiwa na tangazo lako unaweza kututafuta kupitia namba ya simu ambayo ipo upande wa kushoto hapo chini. Hii ni Mentalix Recaps, mimi ni mchizi wako Aiko. See you next time.